Bwana Riggy G hayajulikani, siasa hubadilika. Tuko na marafiki wamekuwa na sisi kwa Azimio, sasa wameingia kule kwenu. Hawa rafiki zetu wana historia, wako kama ngamia. Ngamia akiingiza kichwa anasema sijaingia kwa hema ya serikali bwana. Si unaona mgongo bado uko nje? Kidogo anaingiza shingo, kidogo anaingiza nundu, mwishowe ni miguu. Bwana Riggy G, sisi tumeacha kwa mataa na hao wenzetu, lakini wewe pia uchunge wao wenzetu wakiingia kule kama ngamia, wataingia na kutoa wengine huko. Kichwa chako ukiona wengine wananyolewa, weka maji.
Salale, mambo yamezidi kuchemka na kuchemka zaidi. Hii ni baada ya video ambayo ilifanywa mwaka wa 2021 kuweza kujitokeza hivi wazi. Sijui kama ni kutabiriwa, iliweza kutabiriwa, ila Eugene Wamalwa kuna siku ama kuna wakati ambao aliweza kumwon ama aliweza kumnyoshea kidole Rigathi Gachagua kwamba aweze kujichunga zaidi na zaidi, kwa maana alikuwa shaona Rigathi Gachagua basi angeweza kubanduliwa kutoka kitini chake na kuweza kuelekea nyumbani. Na sasa hilo ndilo kitu kimeweza kutokea, na hapo ndipo Gachagua aliweza kujibu. Unakumbuka?
Maji.
And CS Eugene, I have heard you. Don't worry, my brother. Kwa hii serikali hii mimi ndio mwenyewe niko ndani. Hata kukija kamia gani, mimi ni chuma ya zamani, niko huko ndani. I'm inside. Hii serikali si nilipigania. There is no way I can move even an inch. Hakuna nafasi ya kusonga hata inchi moja. Wale rais ameleta tumewakaribisha tufanye kazi pamoja for one country. And the coming of the people who have come cannot displace the ones who are there. And even if there was an attempt and there isn't, it cannot work. Because mwenye kukaa pale Riggy G ni chuma.
Ukikumbuka vizuri, leo ndio siku ambayo jana ndio siku ambayo Rigathi Gachagua basi aliweza kupelekwa nyumbani ama kubanduliwa rasmi kutoka kiti chake cha mdogo wa rais na kuweza kupewa Kithure Kindiki ambaye ameweza kufurahia hivi leo na kuweza kuapishwa hivi leo na watu wengi kuweza kujifikisha, wengine wakionekana kuweza kukataa hotuba ambayo ilikuwa inaendelea kumwapisha Kithure Kindiki. Rigathi Gachagua basi maneno haya anajutia ama maneno haya anajua yamemgonga na kuweza kukumbuka Eugene Wamalwa basi alikuwa ashamwambia. Hivi ndivyo kulivyokuwa kwa kule kwa Kindiki.
I, Kithure Kindiki,
In full realization of the high calling,
in full realization of the high calling,
I assume as Deputy President of the Republic of Kenya,
I, Kithure Kindiki,
in full realization of the high calling,
in full realization of the high calling,
I assume as Deputy President of the Republic of Kenya.
Ni jambo ambalo ama ni tokeo ambalo limeonekana kuweza kuchukua mtindo mkondo wake, ambapo Kithure Kindiki amekuwa akiapishwa hivi leo na Rigathi Gachagua hajaweza kuonekana kuweza kuhudhuria ama kuweza kujifikisha pale. Kithure Kindiki ambaye aliapishwa rasmi kama mdogo wa Rais Ruto wa Kenya kuweza kuapishwa. Wengi ambao waliweza kuhudhuria uapishaji ule ni Karen Nyamu ambaye aliweza kufika mida ya saa 6, Hassan Joho ambaye pia aliweza kufika mida ya saa 6 na wengineo ikiwemo Rais Ruto pia aliweza kujifikisha pale kuweza kumwapisha mdogo wake waweze kusukuma serikali, ambapo ukikumbuka vizuri basi Rigathi Gachagua atakuwa wa kwanza, naibu wa rais wa kwanza kuweza kung'atuliwa kutoka ofisini, maana hakuna mwingine ambaye amewahi weza kubanduliwa Kutoka ofisini basi Rigathi Gachagua atakuwa kwanza. Kina Musalia Mudavadi basi Moses Wetangula na wengineo basi waliweza, kina Oparanya waliweza kujifikisha pale kuweza kumwapisha Kithure Kindiki. Ambao watu ambao hawakuweza kujifikisha ni Babu Owino alionekana kuweza kukosa kujifikisha, na wengine wa Azimio basi pia walionekana kuweza kukata hiyo shauri na kukosa kujifikisha, ambapo Kithure Kindiki basi alipewa support yote, bibi yake akiweza kujifikisha. Hata baba ya Kindiki basi ameweza kuonekana pia naye kuweza kujifikisha kujionea mwanawe pia akiweza kuapishwa huko Meru, upande wa Meru, na kuwa amelala shangwe na nderemo, wakiweza kufurahia uapishaji wa Kithure Kindiki, wakiweza kusema ni mmoja wa huko ambaye wamefurahia ama wamefurahia zaidi na zaidi kuona mmoja wao pia ameweza kuapishwa kama mdogo wa rais. Ikiendelea hivi hivi, Wakenya nao wameweza kutoa maoni yao, wengi wakiweza kukashifu na wengine wakiweza kuitikia ama kupendezwa na uapishaji wa Kithure Kindiki, wengi wakiweza kutoa maoni tofauti tofauti, ambao wengi wameweza kusema serikali ambayo tuliweza kuichagua ni serikali ambayo haijali mwananchi wa kawaida, ni serikali ambayo inajijali yenyewe, maana wameingia ndani na kuweza kutoa watu kiholela, ambapo imebaki wananchi ama hata wanasiasa hawawezi sema lolote ambalo litakuwa linaendelea kuhusu serikali. Ni jambo ambalo limeweza kuonekana na Wakenya wengi wakiweza kupinga uapishaji wa Kithure Kindiki, na wengi wakiweza kusema Rigathi Gachagua basi aliweza kubanduliwa kwa njia ambayo haikufaa na koti basi haikuweza kufuata katiba vile inafaa kufuatiwa, maana Rigathi Gachagua basi alisema yeye hakuwa na hatia iwapo pesa ilitumika kuwalipa majaji na kuwalipa masenate ambao waliweza kumbandua, basi hana la ziada ila kuelekea nyumbani, ila vita yake na serikali basi haitaweza kuisha. Ni jambo ambalo limeonekana kuchukua mtindo, wananchi wakionekana kuwa na hasira zaidi na zaidi, huku upande wa Rigathi ikiwa ni furaha nderemo. Ukikumbuka vizuri basi Rigathi Gachagua atakuwa wa kwanza kuweza kubanduliwa kutoka kitini, hakuna mwingine basi ameweza kubanduliwa. Tukitarajia Kithure Kindiki kuweza kutufanyia kazi, ingawa wengi wameweza kuuliza kiti chake kimeweza kuachwa na nani cha waziri wa usalama, basi Musalia Mudavadi basi ndiye aliweza kupewa kiti hicho, yeye ndio waziri wa usalama huku humu nchini Kenya. Na sisi hapa kwenye Chosen Boy KE tuko gangari kukupa lolote litachokuwa linaendelea. Usisahau kusubscribe, like, comment and share hapa kwa mengineo zaidi hapa kwenye Chosen Boy.